Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Masifa TV popote ulipo duniani, unachokishuhudia mbele ya skrini za Masifa TV ni moja kati ya hali ambayo imejiri leo tarehe 16 Disemba 2023. Hii ni kwa vijana wenye hasira kali ambao wamefunga mitaa mbalimbali ya mji wa Uvira, mji unaopatikana mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo. Yote ni kutokana na hali ya masikitiko iliyojiri jana tarehe 15 baada ya mgombea ubunge wa mkoa ndugu Sadiki Espoir Ndabuye kuvamiwa na kupigwa risasi na watu wasiojulikana, hali iliyopelekea umauti baada ya kufikishwa kunako hospitali kuu na madaktari kushughulikia, lakini bila kuwa na matunda yoyote, na hivyo kumpelekea mauti. Basi baada ya hali hiyo, leo 16 tarehe, vijana wenye hasira kali wamefunga mitaa mbalimbali kupinga shughuli zote za kiuchumi na maendeleo ambazo zinaendelea kwa maeneo mbalimbali zisiweze kufanyika kutokana na hali hiyo. Hivyo wamechoma matairi kama ambavyo unashuhudia. Na ndugu Richard alikuwa ni mbunge namba 337 ambaye kwa muhula huu ambao unakwenda kumalizika amekuwa akihudumu kama mbunge wa Uvira kwa ngazi ya mkoa, na kwa mara nyingine tena alikuwa ameonyesha nia yake ya kugombea kwa mara nyingine tena katika muhula huu ambao uchaguzi utafanyika tarehe 20 Disemba mwaka huu. Lakini kwa leo tunakuwa tena hatuko naye duniani baada ya mauti kumekuta. Na sisi Masifa TV tumekuletea tukio hili ili wewe uweze kushuhudia hali ilivyo katika mitaa mbalimbali. Vijana wenye hasira kali wamechafukwa na kuzuia chochote kinachoweza kuendelea kisiwepo kutokana na kukemea hali hii ambayo imekuwa ya masikitiko kweli kweli. Nasi kama Masifa TV tunakuletea ili wewe uweze kushuhudia hali ambavyo inavyoendelea hapa Uvira. Vijana wa Uvira wamechachamaa kweli kweli. Hivi ndivyo hali ilivyo nchini Uvira. Mjini Uvira hali ya maandamano ya vijana kutokana na situation ya msiba. Kama unavyoshuhudia mitaa mbalimbali imefungamana kwa watu wengi barabarani, lakini pia usafiri haupo wa kawaida. Ndugu mtazamaji wa Masifa TV popote ulipo duniani, kama ambavyo unaendelea kushuhudia, hali kidogo inakuwa sio tulivu sana Uvira.